Wa Pumbastic Medium, karibuni tena. Huu ni wasaa mwingine tunataka kujifunza fursa mbalimbali ambazo zinatuzunguka Tanzania na around the world. Leo ni siku nyingine, ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. If unaweza kushare pia itakuwa bomba zaidi. Okay, leo tunataka tujifunze kuhusu platform ambayo inafanya vizuri kabisa ambayo inaitwa SME. Kabla ya yote inabidi tujue pointi muhimu katika SME au vitu vinne ambavyo inabidi uvijue kuhusu SME. Cha kwanza, nini maana ya SME? Cha pili, namna ya kujiunga na SME. Cha tatu, jinsi ya kuwekeza katika SME. Cha nne, jinsi ya kutoa au kupata fedha au profit katika SME. Okay, let's start together. Point ya kwanza, nini maana ya SME? SME hii ni platform ambayo ilianzishwa huko nchini China, ikasambaa kuelekea nchi za Spain, French, United Arab, ikaingia mpaka Afrika, ambayo hii ni platform ambayo inafanya vizuri zaidi katika uwekezaji, inatoa pesa kulingana na amount uliowekeza hivyo. Lakini inabidi tuijue vizuri kiundani SME, kwa nini inatoa pesa? Kwa sababu platform ili itoe pesa, maana yake hela uliokuwa umewekeza lazima iwe na source yake ya kuzalisha ili itoe pesa. Okay, SME inatoa pesa kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, hela ambayo unawekeza katika SME, hii ni platform ambayo inahusika na medical equipment, supplying of medical equipment. Kwa pesa unayowekeza inaenda kununua vifaa vya mahospitali ambavyo vinakwenda kuwekezwa katika hayo mahospitali, then faida mnakuwa mnagawana wewe, company na hospital. Sijui umenipata hapo? Okay. Mfano unaweza ukawekeza shilingi 10,000. 10,000 unakuwa umesaidia kununua nini katika SME? 10,000 unakuwa umesaidia kununua vitu kama cutting edge, like unavyoona katika product hii kama inavyoonekana hapo, mtu umenunua, umesaidia kununua vifaa vya kukatia katia katika mahospitali na sehemu nyingine. Product B ndo kama hivyo unaona umenunua protective suite kwa ajili ya manesi na wataalamu wa afya. Product C kama unavyojionea umenunua drip. Product D umenunua kitanda. Product E umenunua ECG machine, mashine kwa ajili ya kupima magonjwa ya moyo and so on. Okay. Ndugu zangu, inabidi tujue vizuri kiundani
Jinsi ya kujiunga na hii app. Nenda hapo kwenye description hapo chini kabisa utaona linki, bofya hiyo linki, then utaingia, utaona sehemu imeandikwa register, utakuwa umeandikiwa nchi pale Tanzania, then utakwambia chini enter number, phone number, utajaza namba ya simu, watakwambia enter password, utaweka password yako. Chini yake tena kwambia enter password, utaweka password mara ya pili kuthibitisha, then utabofya sehemu imeandikwa register. Ukisha register, make sure unapakua hapo, kuna sehemu utaletewa udownload app, kwa uta download. Baada ya kudownload ndipo utafungua app yako, itaonekana kama hivi inavyoonekana hapa.
Sasa tuje tuangalie jinsi gani ya kuingiza hela katika platform ya SME. Jinsi ya kuingiza hela katika platform ya SME, nadhani kama unavyoona, ukiangalia hapa chini kabisa upande wa kulia utaona kuna picha kama ya structure ya mtu, pembeni yake kibox kinachofuatia utaona kama imechorwa wallet. Hapa ndipo unabofya kama unataka kuingiza au kurecharge katika akaunti yako, ambapo utaona kuna viwango umeandikiwa, mfano 30,000, 80,000, 200,000, 500,000. Kwa hiyo unataka kuingiza shilingi ngapi? Kama unataka kuingiza 30,000 utabonyeza hapo sehemu iliyoandikwa 30,000 kama hivi. Ukishabonyeza una place recharge. Baada ya kubonyeza recharge, then unaandika namba ya simu ya ambayo ina hela au kiwango cha pesa ambacho unataka kuingiza, unaandika, then unaingiza password, kisha una sign in. Unakuwa tayari umeruhusu SME kuchukua shilingi 30,000 katika akaunti yao na kuingiza katika platform ya SME. Okay. Baada ya hapo ukishaingiza lako au umeshafanya recharge, unakuja kuangalia sasa sehemu gani unayotaka kuinvest. Unataka kuinvest katika product gani? Mfano unaweza kaamua kuinvest katika product hii, product B. Cha kufanya utabonyeza invest. After clicking invest itakuja kama hivyo, inasoma amount ambayo present kwa kiwango ambacho kwa umekiingiza kitakuwa katika hapo available balance. Kwa utaona kabisa, utakuja hapo mwishoni kabisa hapo utabonyeza invest, utakuwa umeruhusu au umewekeza katika product B. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utakuwa ukiona pesa yako kila siku katika Dashboard. Hii ndo dashboard kama unavyoona hapa juu, utaona kuna sehemu imeandikwa amount invested, available balance, invest income and total team invest. Kwa hiyo hapo kwenye available balance ni hela ambayo inakuwa inaingia kila baada ya saa moja kutokana na uwekezaji. Invest income ni jumla ya mapato ambayo utayapata. Kwa hiyo kama baada ya siku 7 hela yako imeshakamilika, hapo utakuta imekaa 8,000 na hapa pia 8,000. Total team invest amount ambayo utakuwa invest wewe pamoja na timu yako, kama umealika member na waka invest, hela itakuwa inaonekana hapo. Okay. Pia tumejifunza vingi, tumejifunza jinsi ya kuwekeza, nini maana ya SME, lakini pia lazima tujue jinsi gani unaweza kutoa hela. Mfano, unaweza kaona katika available balance yangu inaonekana hapo shilingi ngapi? 6,225. Naweza nikataka, kwa sababu kiwango cha chini kabisa cha kutoa ni shilingi ngapi? Ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unaweza kujaribu kutoa labda. Kwa unakuja hapa chini utaona kuna sehemu imeandikwa withdraw. Hapa baada ya invite friend to get cash reward, chini yake utaona kuna withdraw order record, common problem, recharge record. So unaweza kabofya withdraw.